Wasallam. Na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa kwanza kumzungumza Mtume sallama, Qur'ani nzima kutoka suratul Fatiha mpaka suratul Nas ni hadia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna sura ambayo haijamgusa bwana Mtume, zote zinamgusa yeye. Na ndio maana Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusu tabia za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akajibu kana khuluquhu alquran, yani ukitaka kumfahamu Sayyidina Nabi Muhammad basi ni Quran. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaileta Qurani, maana yeye ndio wa mwanzo kumtangaza na kumtaja na kumsema na kumsifu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kazi aliyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, na akataka sisi tuendeleze tu, ndio tupo katika silsila kama hizi. La ajabu tunaposikia mihadhara anazungumza Muhammad sallama kwenye mawalid, hatuwakuti watoto, najikuta sisi tu, sisi ndio tunajielewa. Yule mtoto anajielewa saa ngapi kama hujamvuta vuta? Mchukue chukue hivyo hivyo, ndo anakulia huyo. Kwa hivyo tuhimizane sana katika kumsikia. Tunaposikia pahala Muhammad anasemwa, anatajwa, anazungumzwa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, uwe na hamu, uwe na shauku ya kutaka kufahamu huyu mtu ni nani, mpaka itafika siku utamuelewa. Tatizo kubwa linakuja, hatumjui huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatumjui. Na kwa sababu hatujui Qur'an, na kwa sababu hatutaki kufuatilia, hatuchukui juhudi za makusudi, hatuwezi kujua thamani yake. Sasa katika maulidi ambayo tunahuisha na tunayaandaa kila mwaka, basi haya yawe ndiyo malengo yake. Yepi? Kwanza kumpenda, na tunapokutana katika maulid manake tunajadid, tuna renew mapenzi kwa Mtume sallama, ile kumsema sana, tukamsalia sana, tukakutana sana kwa ajili yake, manake tunakwenda kujadid imani zetu za mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha pili kinachofuata baada ya kushakuthibiti mapenzi ya ukweli, halafu kumuiga sasa, kumfuata. Na huwezi ukamfuata mtu hujampenda, hujamtia katika moyo, hujamkinai, ngumu sana au haiwezekani. Na la tatu, tujue akhlaqi za bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni zipi. Ndio maana tukienda katika maulid zinatajwa sifa za Mtume nyingi, ili tukopi, tuchukue, tuondoke nazo. Ndio tunakumbushana katika maulid. Pamoja na kwamba kwenye maulidi wengine wanakwenda na malengo mengine, wali, lakini hili nalo pia lengo zuri, sababu kuna watu maskini ya Mungu riziki zao ndio hivyo hivyo tu, lakini akisema kuna maulidi, alhamdulillah, naye anapata, anafaidika kupitia kwa maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya dogo hilo na mengine mingi sana ambayo hatuwezi kuyajua. Imepokewa katika hadithi sahihi, mara moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alionekana amefunga siku ya Jumatatu, na haikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Masahaba akamuuliza Rasulullah, vipi saumu hii na si katika Ramadhani? Akasema, nafunga siku hii kwa sababu yaumu alladhi ulidtu fihi, nafunga hii siku kwa sababu siku ambayo mimi nimezaliwa. Na hapa tukizungumza kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mada kubwa. Iblis la'natullah alilia Alipiga ukelele katika mambo manne. Wanachuoni wanatuambia Iblisi alikasirika, akalia, akapiga ukelele katika mambo manne. Kwanza, siku aliyolaaniwa alipiga ukelele mkali sana, akasikitika, akalia. Akapiga ukelele siku aliyoteremshwa duniani, akatolewa ardhi, akatolewa peponi, akafukuzwa. Alikasirika sana na akalia kwelikweli, akapiga ukelele. Siku iliyoteremka Suratul Fatiha kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikasirika sana, alilia, akapiga ukelele. Na siku aliyozaliwa Sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisikitika sana, akalia, akapiga ukelele. Bwana Mtume anafunga siku hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba akamjalia yeye amekuwa rehma ujio wake. Ni kumshukuru Allah ujio wake yeye umekuwa ni rehma duniani, na ndio ikapelekea sababu Iblisi huyu apige ukelele akasirike siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Sayyidina Adam mpaka kufikia kwake yeye hapakuingiwa na uchafu kati yake. Wanachuoni wengine wanatuambia kutoka Sayyidina Adam alayhi salam mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama zake pande zote mbili hakukuwa na kafir. Kizazi chake chote hapakutokea ambaye kafiri mmoja kati yao, hakuna. Wote walikuwa ni silsila safi kabisa kutoka kwa Sayyidina Adam alayhi salam. Tukizungumza kwa ufupi hayo mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa nini sisi tunaadhimisha? Ndio kwa sababu ni mazazi ya pekee ya kiumbe pekee, na lazima tumzungumze alau tuweze kuhisi thamani yake huyu. Labda huenda ikawa wepesi sisi kumfuata, na ndio lengo. Jaafar al-Barzanji anasema hafidha al-ilahu karamatan li Muhammad abaahu al-amjada sawnan lismihi. Ukitaka tafsiri nzuri iseme hafidha al-ilahu abaahu al-amjada sawnan lismihi karamatan li Muhammad. Mwenyezi Mungu amewahifadhi wazazi wake wawili, na sio wazazi wake wawili tu, natakia huko nyuma alikotoka, kawahifadhi wazazi wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama al-amjada sauna lismi, ili kulitengeneza kulipa hadhi jina lake, karamatan li Muhammad. Hizi ni karama za Muhammad, za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo tokea huko Mwenyezi Mungu aliwahifadhi wazazi wake mpaka kuzaliwa kwake. Akaendelea akasema taraku sifaha, wazazi wake hao waliacha asifaha, machafu. Falam yusibhum aru, hawakusibiwa na aibu. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tokea huko mpaka anapofika yeye pale, anatuambia taraku sifaha, wazazi wake waliacha machafu. Falam yusibhum aru, hakukuwa na jina hata moja katika silsila yake ya pande zote mbili za baba na mama na aibu, jina la aibu ambalo halihusiani kisheria. Min adamin wa ila abihi wa ummi, kutoka kwa Sayyidina Adam na kwa baba yake na mama yake. Halafu tunamchukulia tu, tunamwona mtu wa kawaida ambaye hatupaswi kujishughulisha naye, tunamsahau. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotengeneza kizazi chake, akamlinda, akamtunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taraku sifaha, hapa wanachuoni wanasema wazazi wake waliacha machafu. Nasemekana siku moja baba yake Bwana Abdullah alitoka katika mihangaiko akawa anakwenda nyumbani kwake, lakini njiani akakutana na mwanamama mmoja Inasemekana hakuwa mwanamke mwema huyu, alikuwa ni mwanamke muovu. Kwa hivyo alipomwona baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, akamwita kwa shahawa, akamwita wito ambao mwanamume anaelewa kwamba huyu sasa ananiitia mingine. Kwa wito huu sio wa kawaida. Sasa kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu hajamhifadhi, mtu anaingia anaangamia. Basi bwana Mtume, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamhifadhi. Ndio hapo anasema taraku sifah hafidha ilah, alihifadhi, akaachana na yule mwanamama, hata kusikia anachokitaka wala hakuwa na haja naye wala hakutaka kumshughulikia wala kusikia anataka nini, akaondoka zake. Kufika nyumbani kwake, inasemekana akatosheleza matamanio yake. Na ndio maana moja kati ya sababu za kuoa ni kujihifadhi, kujituliza nafsi zetu. Maanake majani kuna mengi humo ambayo yanashughulisha. Umetoka mtaa yako sijui, umetoka masafa marefu wapi mpaka wapi, umekutana na wanawake wengi huko majiani. Kiuhalisia, kwa hali ya mwanadamu wa kawaida, bila shaka unashughulika, lakini ukifika nyumbani unajua unakimbilia wapi, na unayaacha yale ya mtaani, unakwenda kumalizia wapi? Nyumbani kwa mke wako. Na baba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipofika nyumbani akatekeleza shahawa zake kisheria kwa mama Amina, mama wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa inasemekana siku ya pili anarudi sasa yule baba yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupita njia ile ile, akamkuta yule mwanamama yuko pale pale, lakini mara hii akashangaa, akasema bwana haniti. Ilibidi amuulize, vipi, mbona jana umeniita, leo mbona kimya, huna hata habari na mimi? Akamwambia, enda zako, jana ulipopita ulikuwa unang'ara, unameremeta, una nuru inang'ara, uko handsome, unavutia, lakini leo nakuona kama upo. Anambia nenda zako. Kumbe baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile alibeba nuru ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokwenda nyumbani akaenda akaiacha kwa mama Amina. Ndo akasema hafidha ilah, Mwenyezi Mungu aliwahifadhi kizazi chake, waliacha machafu. Sasa huyu ndo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tokea uzazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min Sayyidina Adam anautunza, kwa sababu anajua huyu anakwenda kuwa kiumbe bora wa kufuatwa, wa kupigwa mfano. Sasa kiumbe wa kupigwa mfano, wa kufuatwa, wa kupendwa na waja wote duniani, vipi atokee katika kizazi kilichokuwa sio kisafi? Tuone thamani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil baliya wasammihi idha wada'tuhu Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah. Mama yake akajiwa usingizini. Na hapa Mama Amina anasema Jibril alikuwa akinijia mimi baina ya usingizi na kuwa macho, yani haikuwa usingizini moja kwa moja wala haikuwa kuwa macho moja kwa moja, akiletewa habari za kwamba umembeba kiumbe bora, innaki qad hamalti bi sayyidil alamin, bwana wa viumbe wote, wa khairil bariya, na kiumbe bora wao. Basi utakapojifungua umwite Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunarudi nyuma kule, Bwana Mtume alipokuwa akionekana anafunga siku ya Jumatatu, akawaambia hii siku ambayo mimi nimezaliwa na ninafunga kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nimekuwa sababu ya rehma katika ulimwengu. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tumekuteremsha wewe uwe rehma kwa walimwengu. Bwana Mtume sallallahu anafunga kwa sababu yeye kaletwa kuwa ni rehma, swala yeye aliyeletwa anafunga kufurahia, kusherehekea Siku ya kuzaliwa kwake, kwa sababu ni rehma. Nani aliye bora zaidi, anayetakiwa zaidi kushukuru kati ya sisi ambayo tumeletewa rehma hiyo au yeye aliyekuja na rehma? Bila shaka ni sisi. Yeye anafurahia, anashukuru kwamba kaletwa kwa ni rehma, lakini kaletwa nani rehma hii? Sisi. Kwa sisi ni aula kushukuru rehma hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Tunazishukuru vipi? Kumpenda, kumfuata na kuzielewa tabia zake na kuzifanyia kazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haiwezekani katika dunia hii pakawa na mtu ambaye amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwamini na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, halafu akawa si mpenzi wa Mtume. Hapa tunakwenda kuzungumza sasa hubu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umemwamini Allah na mtume wake, halafu si mpenzi wa mtume. Hii imani hii itakuwa ina matatizo. Na tunafanya maulid, tunatoa mihadhara ya kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo ni kujaddid imanana, kuzitengeneza upya imani zetu za kumpenda na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min malihi wa waladihi wan nas ajma'in. Imani ya mmoja wenu haikamiliki, hatoamini mmoja wenu mpaka mimi niwe mpenzi zaidi kwake, mpaka mimi awe ananipenda zaidi kwake. Min mali, kwanza kuliko mali yake. Leo tumeshughulishwa na mali kuliko Bwana Mtume anatuambia la yu'minu ahadukum, imani ya mmoja wenu haitatimia sawasawa, mmoja wenu hatakuwa na imani hata akuna habba ilaihi, mpaka mimi ndio niwe mpenzi zaidi kwake, min mali, kuliko mali yake. Imepokewa mara moja Saidna Uthman katika zama zake, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika zama hizo, na kama tunavyofahamu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kati ya waliokuwa na kipato, waliokuwa na uwezo ni Saidna Uthman radhiallahu anhu. Basi akatokea bwana mmoja akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, akamwambia Rasulullah, nipe chochote alau nipitie nitie tumboni kwangu usiku huu, sijala, naomba chochote ya Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kwa Uthman, mwambie anakuambia Muhammad unipe chochote. Rasulullah anajua hatakosa kule, kwa sababu Sayyidina Uthman mashallah, Mungu alimbariki. Yule bwana akatoka akaenda mpaka pale nyumbani kwa Sayyidina Uthman, lakini kabla hajaingia ndani anamsikia Sayyidina Uthman anamwambia mtumishi wake mle ndani, walikuwa akitumia kibatari cha mafuta kile, alafu kinawaka. Anamwambia kwa ukali, anamwambia wewe utambi wote huo, mafuta yenyewe ndio hivyo hivyo, hali zenyewe kama unavyoziona, hebu punguza utambi wa mafuta sende nyingi namna hiyo, fuel hamna. Sasa yule bwana kule nje akasikia ile, akasema lo, huko ninapoambiwa ndio nikaombe nako hahehohe taabani. Akarudi akaambia Rasulullah, nimeshindwa kuomba chochote mie pale. Kwa nini? Maana huko nje ndani sijaingia, wewe nilikuta huko nasikia huko ndani sio kwa kwenda kuomba. Bwana Mtume akamwambia, mimi nakwambia nenda kamwambie Uthmani, nenda kamwambia akupe. Hebu nenda. Akatoka akaenda hodi ndani, akamwambia nimeagizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unipe chochote alau nikete tumboni kwangu, sina kitu. Saidna Uthman akamwambia kama aliyekuagiza ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfungulia mlango wa hazina akamwambia chukua, chukua unachotaka nenda, kama niko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo zote za kwake yeye hizo.
Mimi na mali na bwana Mtume mali si kitu, nenda. Ndio hapa katika hadithi hii bwana Mtume anasema hata hakuna haba ilaihi min mali, kuliko mali yako mimi ni mpenzi zaidi kwako. Ile masahaba alilielewa. Hapa ndio inathibiti hubu nabii, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yanathibiti hapa. Tukizungumza mapenzi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyatia katika nafsi zetu, katika mioyo yetu, sio kutenda peke yake. Hiyo kutenda itakuwa ni ngumu. Kama lile neno Muhammad likitajwa halijakuathiri wewe, bado hujafikia hatua. Neno Muhammad likitajwa likuathiri katika moyo wako. Sayyidina Uthman aliposikia hivyo akamwambia chukua, nenda. Sisi hatujafikia huko bado. Hadithi ikamalizia, mimi ndio ni mpenzi zaidi kwake kuliko mali yake na wazazi wake na watu wote kiujumla. Haya ndio mapenzi ambayo tunatakiwa tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, udittu anni qad raaitu ikhwanana, ambia na hamu na mapenzi ya kuona ndugu zangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia masahaba zake, na mapenzi na hamu na shauku ya kuona ndugu zangu. Sahaba akashangaa akamwambia, kwani sasa ndugu zako Rasulullah? Ambia antum ashabi, nyinyi masahaba zangu mlio mnaofuatana na mimi, lakini ndugu zangu hawajaja bado, hawapo, hawajaja bado, watakuja baadaye ambao hawajaniona mimi. Sayyidina Nabii sallallahu alaihi wasallam anakusudia sisi ndio vipenzi wake, sisi ndio wapenzi, ana shauku na sisi Bwana Mtume atuone, ana hamu na sisi vipenzi wake. Hasa leo ajabu, kiumbe kama huyu Allah aliyemtukuza zaidi ya viumbe wote duniani, ana hamu na sisi, ana shauku na sisi, atuone, atunyweshe katika haudhi lake. Halafu sisi hatuna habari naye, sisi tu hatuna habari naye mtu kama huyu. Ajabu kubwa. Haya yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi tujielewe kwamba katuweke katika grupu gani, anatupenda kiasi gani. Na kwa sababu sisi imani yetu ya ajabu. Naam, imani yetu sisi ya ajabu sana. Kwa nini? Tumekuta kitabu tu kwenye maandishi hichi cha Muhammad, fuateni, tukafuata na tukaamini. Ndio maana akatuambia sisi anatupenda sana. Alafu sisi hatuna habari naye, hatuna habari naye, hatumtaji, hatumsifu, hatumsemi, hatumzungumzi, hatumfuati. Lazima tulipize mapenzi, lazima tulipize shauku kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoa khutba katika msikiti, alikuwa akipanda katika kigogo cha mtende akawa na hutubu. Ilikuwa ndo tabia yake, yani ndo kawaida iko hivyo. Sasa pakapitishwa rai baadaye kwamba tujenge mimbar hapa, tuondoe kigogo tukisegeze pembeni, tujenge mimbar ili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa khutba pande hapa. Basi siku aliyokwenda kupanda kwenye mimbar, kile kigogo alichozoea kusimama pale akatoa khutba kimesogezwa pembeni, akakisikia kile kigogo kinalalamika, kinasikitika. Usistaajabu eh? Nasema kigogo kinasema, Mtume anasikia, ndio vipi mambo haya? Mambo ya kawaida sana. Saidina Suleiman alayhi salam alizungumza na majini, anaamrisha upepo, dudu chungu anazungumza, anaosikia, na haya kwenye Qur'ani yamethibiti. Sasa vipi yawe ajabu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kitu kidogo sana hicho kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kapanda kwenye mimbar, anasikia kigogo kinalalamika, kinasikitika. Watu wote hawafahamu pale kinachoendelea.
Baadaye akatoka akaenda kwenye kile kigogo, akawa anakipangusa hivi, anakigusa, anakiponza, anakibembeleza. Anambia, unataka nini kwani? Au unataka nikuweke katika sehemu nzuri, nikuweke pale wote watu wafaidike na matunda yako ila yaumil qiyama? Hutaki hivyo? Watu wafaidike na kivuli chako na matunda yake na kila kitu mpaka siku ya kiyama. Vipi, hutaki hivyo? Kigogo hichi kilijibu vipi? Anambia, mimi nataka ukaribu na wewe ya Rasulullah, nataka kuwa karibu na wewe, nafarijika mimi ulipokuwa unakuja pale, unakaa kwenye kigogo cha unakaa kwangu mimi, unasimama unatoa khutba, nilikuwa nahisi burudani mimi kwa ukaribu na wewe. Kigogo hichi sisi tunakidhania kwamba hakisemi, hakina akili kama sisi, hakina moyo kama sisi, lakini mambo makubwa ambayo inahisi, inajua thamani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa mbali naye, na wala hakikupelekwa mbali, ni sehemu tu kidogo hivi. Sisi na Bwana Mtume, Bwana Mtume yuko wapi? Miaka mingapi? Wala hatuna wasiwasi wala hatuna shauku kwamba kuna kiumbe bora duniani tuwe na hamnacho kama ambavyo yeye ana hamna sisi na anatupenda. Kwa nini sisi tusizidishe mapenzi? Tunashindwa na kigogo kama hichi. Kwa hivyo moja kati ya malengo yetu ya kufanya mihadhara, kumtangaza Mtume sallama, kuhudhuria kwenye maulid, ni kuyafanya upya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi ndio maana leo mashaka mingi, matatizo mingi na misukosuko mingi tulionayo katika jamii zetu, kwa sababu katika mioyo yetu hatujamweka Mtume sallama, tumeweka biashara zetu, tumeweka familia zetu zaidi, tumeweka na mambo mengine. Kumweka mapenzi ya Mtume sallam hapa ndio dawa, ndio ponyo. Tumekuwa wachache wa kumsalia Mtume kwa sababu hatumpendi sana. Na katika suala la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, hili alilianza Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, Jibril alayhi salam, masahaba na waliofuata baadaye walidhihirisha mapenzi yao wazi wazi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hili ni mfunzo kwetu sisi, tunataka tuwe hivyo. Mambo mingi sana Allah subhanahu wa ta'ala akampendelea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kumpendelea huku kuna maana ya mapenzi yake kwake. Mtu ambaye humpendi huwezi kumpendelea, huwezi kumpa ofa mbalimbali, huwezi kumpa vitu ambavyo hujawapa wengine, huwezi. Bwana Mtume kapewa vitu vingi vya pekee na Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha mapenzi ya Allah kwa mtume wake. Vipi sisi? Allah ampende mtume, ampe ofa mbalimbali, ana shida naye nini? Sisi ndio tuna shida na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna shida na uongofu kutoka kwake, tuna shida ya shufaa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tutakuwa tuna mapenzi zaidi kwake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwita Nabii Musa alayhi salam kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema, Sayyidina Musa anasema, wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, Mwenyezi Mungu nimefanya haraka haraka kuja kwako kuitikia wito wako ili uridhike, ili uridhie. Sayyidina Musa anasema wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, nimekuja haraka haraka Mola wangu kuitikia wito wako ili uridhike. Lakini njoo mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia vipi? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sayyidina Musa anatafuta ridhaa na radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah anamwambia Bwana Mtume nitakupa mpaka uridhike. Angalia hizi fursa alizopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote zote zinathibitisha mapenzi ya Allah kwa mtume wake. Na hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemekana akasema baada ya kushuka aya hii, akasema wallahi lan arda wa ahad min ummati fi nar, sitoridhia mimi ilhali kuna mmoja katika umma wangu ako motoni. Siwezi kuridhia. Mungu kashanipa fursa, Kwamba wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka uridhike. Jibril huyo anamjibu hivyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuko wapi na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Masahaba, ukisema uwaseme masahaba mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyamalizi. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu inasemekana alikuwa na mwanawe mmoja hakuwa Muislamu kipindi hicho. Wakaenda katika vita, Sayyidina Abubakar yupo upande wa Waislamu, mwanawe yupo upande wa makafiri. Vita vikapiganwa, mwanawe yule akakaribia kumuua baba yake Sayyidina Abubakar yani. Lakini kwa sababu tu ya ubaba imani ikamjia, akamwacha, akaendelea na shughuli nyingine za upiganaji. Sasa baadaye Mwenyezi Mungu akampa nuru huyu mwanawe akaslimu. Miaka ilipopita mbele akakaa na babake wanazungumza mawili matatu, baba unakumbuka vita fulani? Akamwambia ehe, kuna nini? Anambia vita vile baba, mimi sikuwa upande wa makafiri, wala upande wa Waislamu, nilikuwa nyuma yako, nusura nikuchinje. Lakini baba tu baba yangu ikanijia roho ya imani nikakuacha nikaenda na wengine. Unadhani Saidina Bakar, unadhani kama wewe ungemjibu vipi mwanao hapa? Ungemchukua ukambusu, ukafurahi, ukampa kile ulicho nacho kwa sababu amekuacha hai. Saidina Bakar alijibu nini? Akaambia hiyo fursa sijaipata mimi tu, ungekuchana hapo hapo. Hi, kwa nini ya Rasul ya Abi? Anaambia kwa sababu wewe ulikuwa unataka umuue mtume kipindi kile, ulikuwa adui yake wewe. Mimi mpenzi wangu ukamuue, mimi siwezi kukubali. Hiyo fursa ingepata mimi ningekumaliza, singejali utoto mwanangu sijui nini. Haya ndio mapenzi ya maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumefikia hatua ipi? Na ndio utakuta wengine wanasema hayo mtume hakufanya wala masahaba hakufanya, kama hivyo ndio kumpenda mtume ndio hayo yote masahaba hakufanya, mtume mwenyewe hakufanya. Ndio hawajafanya haya, walifanya makubwa ya haya. Sisi hatujafikia kabisa kiwango hicho walichofanya wao, sisi hatujafika. Hii kukaa maulidi tukamsifu tukataja sifa zake ni mambo madogo sana haya. Masahaba ile hawakuona la, walikuwa na makubwa zaidi ya kufanya kuliko haya. Sio dalili kwamba halifai ati msifanye, mtume hajafanya, masahaba hawajafanya. Rudi katika tarehe, tazama masahaba walimpendaje mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ndio uulize walifanya hawajafanya. Haya hawajafanya, lakini walifanya makubwa zaidi ya haya. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunahamasishana kutengeneza mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kila hali, kwa kila namna. Kisikia jina la Muhammad limetajwa likuathiri, isiyo kwamba kama katajwa mtu mwingine tu wa kawaida hivi. Nani? Lakini malengo katika lengo la pili ni kuiga, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yote aliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tunamsifu Mtume, tunampenda Mtume, tunafanya sunna zake. Lengo tu ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, anayemtii Mtume kamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi, yani tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah na sisi atatupenda, ana atatusamehe madhambi yetu. Lakini huwezi ukampenda Allah subhanahu wa ta'ala kama hujaanza kumpenda Mtume, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi yake yapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana huna dua wewe utakayoiomba kwa Allah halafu ukamwacha Mtume. Huna ombi utakaloliopeleka kwa Allah halafu ukaacha kumtaja Mtume, Mungu akalipokea ombi hilo, hakuna. Kwa hivyo taa ya Allah Mapenzi kwa Allah yapo na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umpende Mtume kwanza, umfuate yeye kwanza, ndio itadhihiri kumpenda kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna faida kubwa mbili. Zipo nyingi sana, lakini kubwa mbili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Mumtii Allah na mtume wake ili mpate kurehemewa. Kwa hivyo taa ya Allah na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama faida yake nini? Rahma. La'allakum turhamun, ili turehemewe sisi tuwe na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tutapata nini? Rehma zake, kama alivyosema katika Qur'an. Lakini pia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Masahaba akamuuliza, faman ya aba ya Rasulullah? Akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Umma wangu wote utaingia peponi, wote, isipokuwa atakayekataa. Sahaba akashangaa sana, kuna mtu atakataa sasa kuingia peponi? Akamwambia ndio, atakayenitii mimi. Umeona? Kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Mtume sallama, kwanza tunapata rehema za Allah, lakini pia ndio sababu ya kwenda kuingia janna. Mwenye kunitii mimi huyo ndio ataingia janna. Na utamtii vipi ambaye hujampenda? Dhihirisha mapenzi, weka mapenzi katika moyo wako kwanza, itakuwa wepesi sana kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi ndo kakataa mwenyewe huyo. Kwa hivyo hizi faida kubwa mbili katika taa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imepokewa mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona Myahudi anakwenda kuzikwa, amefariki yani, akawa anashangaa, yani akawa anasikitika, yani kama anahuzunika hivi, anakaribia kutoka na machozi. Masahaba anamwambia, vipi Rasulullah, yule Myahudi sasa anakusikitisha nini, unalia nini? Anambia hawezi kuhimili adhabu za Allah yule, hawezi kuhimili adhabu zake, lazima nimsikitikie, pamoja na kwamba si Uislamu, ni katika umma wangu. Sasa huyo Myahudi vipi sisi? Anatupenda sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka tuokoke na moto wa Jahannam, tuokoke na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutaokokaje? Tumpende halafu tumtii kama alivyosema. Lakini katika lengo la tatu la maulid, mihadhara ya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzielewa akhlaq, tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mlango mpana sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimeletwa, nimepelekwa ili kutimiza tabia njema, kukamilisha tabia njema. Tabia njema zote anazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili kalisema yeye wazi, bila uwepo wake yeye tabia njema zisingepatikana. Mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, masahaba anamwambia Rasulullah, ni watu gani watakaojaza pepo? Wengi peponi ni aina ya watu gani? Akawaambia ahsanuhum khuluqa, wenye tabia njema, wenye tabia nzuri, hao ndio watakuwa tele peponi, hao ndio watakuwa wengi katika janna. Tabia njema ambazo ni tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio silaha ya kwanza ya da'wa katika ulimwengu. Da'wa yenye nguvu peke yake ya kwanza Ni tabia njema. Vile utakavyokuwa wewe unaishi na jamii yako sawa sawa ya Waislamu, sawa sawa ile kwa si ya Waislamu, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiishi nazo, ile ndio dawa ya kwanza kabla ya maneno. Tukiulizana hapa huko Europe, Asia na kwingineko, Uislamu umeingia vipi? Umeingia kwa njia nyingi, lakini njia kubwa ambayo iliyosaidia Uislamu kuenea kwa watu wenye akili basi ni akhlaq za Kiislamu, tabia za Kiislamu ambazo ni tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inadhihirika, inathibitika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na mateka wa vita. Wakishapigana vita vya jihadi, wale mateka wanaopatikana, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba zake, hawa muwape haki zote za binadamu zinazohitajika, wasipigwe, wasiadhibiwe kwa sababu ni watumwa, ni mateka, na kwa sababu si Waislamu. Wape haki zote na mwatendee Uislamu wote hawa kwa tabia za Kiislamu, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa siku unakuta wale mateka wote wanaslimu. Kumbe Uislamu ndo hivi, kumbe wanaishi hivi, tabia zao ni hizi, tabia za Muhammad ni hizi, wote wanaslimu. Kwa hivyo silaha ya kwanza ya da'wa ni akhlaq, ni tabia, tabia ambazo alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuziangalie baadhi ya tabia chache alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kumalizia. Jaafar al-Barzanji anasema wakana sallallahu alayhi wasallama shadid al-haya wat-tawadhu. Kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye haya sana, halafu ni mnyenyekevu. Na hapa katika haya wanachuoni wakazigawa wakasema zipo kama aina nne hivi. Haya kumuonea unayempenda, kuwa na haya ya Mola wako, kuwa na haya ya ukarimu, na kuwa na haya ya nafsi yako, kuionea haya nafsi yako. Wanachuoni wakasema hii kuionea haya nafsi yako ndio ukamilifu wa tabia njema, na hili ndilo lilokuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tabia njema zinatimia vipi? Yani haya vipi unakuwa na haya kama aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya inakuwa baada ya kuwa na tabia njema. Na ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhayau khairu kulluhu, haya, kuwa na haya ni katika khairi zote, yani ni khairi tupu. Mwenye haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa na yeye haya ya nafsi yake. Kwa nini mimi ni mtu wa maasi? Kwa nini mimi sitafuti elimu? Kwa nini mimi kwa nini? Ukajiuliza, ukaikereketa nafsi yako, ukaionea haya nafsi yako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau khairu kulluhu, kuwa na haya ni heri tupu. Na akasema lakini kama huna haya basi fanya unachokitaka. Huna akhlaqi wewe, kwa sababu huna haya utafanya unachokitaka. Wal hayau la yati illa bi khair, na haya haileti isipokuwa inaleta khair. Na pakasemwa al hayau min al iman, haya ni katika imani. Ndio kwa sababu ndio Mtume sallama alijipamba na haya. Katika tabia nyingine ya Mtume sallama, atawadhu, unyenyekevu, kujidogosha, unyenyekevu, kujidhalilisha. Acha kujitangaza, kuwa kujionyesha kama wewe ndo uko juu, wewe ndo una uwezo, wewe ndo hichi ni kinyume cha tawadhu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa tabia zake alikuwa ni mwenye tawadhu. Na hapa inasemekana Allah subhanahu wa ta'ala alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Muhammad, wewe ni kuteremshe nabiyan malakan au nabiyan abda, Nikupeleke uwe nabii katika malaika au uwe nabii katika watu, katika waja kawaida? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua akamwambia nabiyan abda, niwe nabii katika watu wa kawaida, isiwe katika malaika. Hii inaonyesha tawadhu na khushu alionayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachagua unabii katika hali ya binadamu na sio nabii katika hali ya malaika. Hii ndio hiyo tawadhu ambayo tunaizungumza. Kwa sababu hii malaika Israfil akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwa uchaguzi wako wa kuchagua uwe nabii katika wanadamu abdan, kwa tawadhu yako na khushu yako amekuzawadia mambo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia kwanza amekufanya wewe uwe sayyid walad Adam, wewe kwa sababu tu ya khushu yako na tawadhu yako na unyenyekevu wako amekufanya sayyid walad Adam yaum alqiyama. Wewe utakuwa bwana wa wanadamu wote siku ya kiyama kwa sababu ya khushu yako, kwa sababu ya tawadhu yako, kwa sababu ya kujidogosha kwako. Akamwambia wa awwal man tanshaqu ilayhi al-ard, wewe ndio wa kwanza kufufuliwa siku ya kiyama kwa sababu tu ya khushu yako, wa kwanza utafufuliwa wewe. Lakini pia akamwambia wa awwal shafi'i, na wewe utakuwa wa kwanza kuombea watu msamaha siku ya kiyama kwa sababu ya tawadhu yako na khushu yako. Sisi hatuna khushu, lazima tujipambe na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, za kuwa na khushu, unyenyekevu, kujidogosha. Hizi ndio tulikuwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na matunda yake na faida zake kwamba Mungu anakubariki zaidi kama alivyobariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya khushu yake akamjalia wewe utakuwa ni bwana wa wanadamu wote siku ya kiyama. Wewe ndio wa kwanza kufuliwa na wewe ndio wa kwanza kuomba msamaha siku ya kiyama. Hizo ni katika tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika tawadhu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kupiga chochote, kupiga piga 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 ile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana. Ni katika tawadhu zake. Hajawahi kumkemea mtumishi wake, mtumwa wake, khadimu wake, hakuwahi kumpiga mtu, hakuwahi kupiga chochote isipokuwa katika jihadi. Basi hapa alikuwa akipiga kwenye jihadi. Yote kuonesha tawadhu na khushu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tunadharauliana, hatuna khushu kwa sababu tumeweka mbali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa vipi anakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa nyumbani, anakuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akajibu akasema alyana nnas, ni mtu mlaini wao, yani mpole wao anapokuwa nyumbani bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basaman dhahakan, mtu mwenye kutabasamu sana, mwenye kucheka sana, si wa kununa ovyo ovyo. Hizi ndo tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lazima tujipambe nazo sisi Waislamu. Ndio maana tunaambizana, tunakumbushana, tunazisema ili zituathiri, hasa huenda zikawa nyepesi kuzitekeleza, kuzifuata. Kwa kumalizia, katika moja kati ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbu almasakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yushayyi' janaizahum wa la yahqiru faqiran. Hizi ndio tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawapenda maskini na anakaa nao. Sisi tuko hivyo. Anamuhusia Abu Dharr, anamwambia ahibba almasakin wajlis ma'ahum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Abu Dharr, anamwambia vipi? Wapende maskini na ukae nao. Na maskini imetokana neno sukun, utulivu. Na kweli maskini ndio mtu aliyetulia, hana mashaka ya biashara, leo zimeingia sijaingia, hasara namna gani sijui, mazonge sijui, hana, katulia nafsi yake. Wapende maskini na ukae nao. Hilo ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Lakini tusije tukashangaa, mbona Mtume mwenyewe kasema kada alfaqru an yakuna kufran, mbona Mtume kasema unakaribia ufakiri kuwa au maskini kuwa Kufru. Ndio wanazoona wanasema kasema hivyo Mtume sallama, kwa sababu ni kwa yule ambaye hajakinai na hajaridhika kwa kile Allah alichomkadiria. Kwa hivyo muda umekuwa mrefu na mambo yako mingi, naomba tufike hapa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wal afwa minkum, na mnisamehe kwa nilipokosea na mchukue kwa nilipopatia, na mimi nipe nasaha. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.